Usihofie kuanza upya. Naomba uisikilize hii, halafu mwishoni nitaelezea kwa lugha ya Kiswahili.
Be afraid to start over again and again. That new version of you might just be your favorite one yet. Let them whisper, "There they go again, starting from zero." Good, because zero is pure. Zero has no weight. Zero has no ego, just hunger, just clarity, just you. And when you build from there, no one can take it from you. So start again, start better, start braver. You're not lost. You're just rewriting your legend, one restart at a time.
Huyu influencer anachoelezea ni kwamba usiogope kuanza upya, kwa sababu unapoanza upya, huyo wewe uliyeanza upya ni toleo jipya ambaye anaweza kuwa bora na pendwa ukilinganisha na mengine yote ambayo yameshawahi kuwa kabla yako wewe wa sasa uliyeanza sifuri. Acha wakuseme kwa kunong'ona wakati wakipiga umbea wao kuwa wewe umeanza upya, umeanza sifuri. Ni vizuri tu, kwani sifuri ni mwanzo wa kila kitu. Sifuri haina lolote la kuichafua. Sifuri haina majivuno, majigambo, ubinafsi, wala haina kiburi. Uzuri wa sifuri itaanza kujumlisha yale mazuri yote utakayoyaweka unapoendelea mbele na kuyakwepa yale mabaya ambayo tayari umeshakumbana nayo. Na unapojenga kutokea kwenye sifuri, hakuna anayeweza kuchukua hayo mafanikio. Ndio uzuri wake. Wakati wao wanapiga umbea juu yako, wewe zingatia mwanzo wako. Wakati wao wanafurahia anguko lako, wewe jenga hatua kwa hatua kuelekea lengo lako kuu. Acha mafanikio yako mapya yawafunge mdomo, wakati huo wewe utakuwa ushakuwa mshindi. Kwa hiyo anza upya ikibidi, anza vyema, anza kwa ujasiri, bado haujapotea. Anza kuandika upya simulizi ya maisha yako ambayo karne na karne wataiongea. Acha urithi wenye kumbukumbu ya kudumu.